Habari zenu ndugu zangu wana TikTok, habari zenu ndugu zangu wana mtandao. Basi mwanangu, kuna siku moja lile shoga langu la kizungu ndani ya Italy, ndani ya Ulaya hiyo mwanangu, katika mji wa Bari, akaniambia bwana, mwanataka kunitoa out anipeleke sehemu tukale maisha tukaruke ndebe kwenye klabu. Kweli mwanangu, nikasema haina noma, poa. Kweli akanichukua moja kwa moja mpaka klabu. Kufika pale klabu, mlango wa kwanza kwanza akalipia, mlango wa pili mwanangu tumekutana na mlango wa vioo. Kweli dakika za mwisho pale masharti ndani ya klabu inatakiwa watu wote tuvue nguo tuingie mle ndani tupu uchi wa mnyama. Ah, mimi nikichungulia hivi katika mlango wa kioo nikaona mwanangu ile ndani mashoga kama wote mwanangu anabambiana. Nikasema oh, mimi mwanangu mundani mimi siingii. Akaniuliza kwa nini hutaki kuingia humu ndani? Nikamwambia mimi sitaki kuingia humu ndani kwa sababu mwanangu mimi bikra, au sababu bwana nikiingia humu ndani naweza kanipelekea moto afu ikawajau, kwa sababu mimi mkazaji, mimi baharia. Bwana wewe usiogope, kwa sababu kutokana na nini humu ndani ukiingia kuna masharti. Sharti la kwanza, yani wewe kama kazi yako kupelekea watu moto, unabandikwa stika rangi nyekundu katika paji la uso na katika makalio. Mtu wote akikuona humu ndani anajua wewe kazi yako watu kupelekea moto. Na kama wewe kazi yako kupelekea moto, unabandikwa stika rangi ya kijani kwenye paji la uso na kwenye makalio. Kwa hiyo watu wote watajua kazi yako kupelekea moto, watu wanaopelekea moto wanakuwa wanamfuata. Kwa hiyo picha linaanza, usiwe na wasiwasi. Mimi nikapiga nikadiscuss, nikaona kama ndio hivyo mwanangu, baridi. Kwa hiyo dakika ya mwisho mwanangu nikafua nguo zote mzee, nikatafuta kichumba pale, kwa sababu pale kuna viboksi pale vimewekwa pale kuanzia namba 1 mpaka kuendelea. Kwa hiyo wewe ukivua nguo zako unachagua kiboksi ambacho wewe unaweka ambacho kipo tupu. Kweli mzee, kiboksi namba 90 kaeka nguo zangu. Kweli dakika za mwisho mwanangu, mzee nataka kuingia nikastopishwa. Nikamwambia bwana, hapa huwezi kuingia bila kunywa kinywaji. Kwa hiyo nikamiminiwa kinywaji kwenye kiglasi mwanangu. Nilivyopiga kile kinywaji mwanangu nikajiona mwanangu kama sipo katika dunia hii, nipo katika dunia nyingine mwanangu. Naelea mwanangu. Mwanangu ladha ajabu mwanangu, sijawahi kuzipata toka nizaliwe na nategemea pengine sitoweza tena kuzipata mpaka nitakuja kufa mwanangu, hizo ladha hatari. Nikamwambia niongeze kingine, nikaongeza cha pili. Oh mwanangu, mwanangu sio poa mwanangu, ladha imezidi. Mwanangu naona kama kuingia ndani nachelewa. Nikamwambia bwana ongeza cha tatu. Kweli mwanangu akaniambia bwana hapa uruhusiwi kunywa viglasi vitatu, mwisho viwili. Kweli mwanangu moja kwa moja mwanangu mzee nikaingia ndani mwanangu, tukaanza kuruka ndebe mwanangu. Lile shoga langu mwanangu, dakika ya mwisho mwanangu limewaiwa na watu wengine. Kweli dakika ya mwisho mwanangu mimi nikachezesha, nikiangalia hivi nikakuta kishoga mwanangu bado kidogo dogo bado kibichi cha kizungu mwanangu, nikaona hiki mimi naruka nacho. Kweli mwanangu nikaruka nacho dakika ya mwisho mwanangu. Mwanangu nikicheki hivi, dakika kadhaa mwanangu umeme ukazimwa vu. Mwanangu mziki ukazimwa. Katika mziki kuzimwa dakika ya mwisho mwanangu nikicheki hivi nakuta mwanangu huu wafanyakazi wa mule ndani wote mwanangu tupo tupu hapo mwanangu, tupo uchi wa mnyama mwanangu, nguo zote nimevua. Mwanangu umetwa meza pale mwanangu, DJ akaanza kutangaza. Oya mwanangu, mtu anaweza kumpelekea moto shoga au sio bwana, lisali moja hajamaliza mziki anapewa euro 300 au sio bwana, au kama vipi anapewa kadi ya kwenda kubanka supermarket chochote anachokitaka. Ah, mimi nikaona mwanangu wali sio poa mwanangu, Ulaya mwanangu kuna watu wana dhambi mwanangu. Huku Afrika watu sisi tunaiga tu, hatuna hata dhambi. Huko ndo watu wanafanya dhambi, huko ndo watu wanafanya ushetani. Huko Afrika kwa Tanzania sijui wapi wapi, hakuna watu wanaofanya dhambi huko mwanangu, sio poa. Kweli dakika ya mwisho mwanangu likatokea shoga moja mwanangu, likaanza pale kujitangaza, oya mtu anaweza kuja hapa sema mwanangu ukiweza lisali moja unapewa euro 300, kama vipi unapewa kadi unaenda kustock supermarket mzigo unaotaka wewe kwa gharama hiyo ya fedha. Kama ukitaka keshi unapewa euro 200. Ah, mwanangu mimi nikachezesha mwanangu mimi kaenda wa kwanza kashindwa mwanangu, dakika 45 kachemka mziki. Nikaona mwanangu sio poa, nikaingia mtu mzima mwanangu, nikasema baridi, ngoja nikuonyeshe mwanangu mambo ya Kiafrika. Kweli kufika pale mwanangu nikampelekea moto, nikampelekea moto, nikampelekea moto. Kweli mwanangu dakika 45 mwanangu na mwana mtu anakunya. Kweli mwanangu mimavi pwa mwa mwanangu kinyesi fumu fumu. Nikamwambia bado mwanangu ndo kwanza dakika 45 hapa, tulia bado dakika 15. Kweli mwanangu nikampelekea moto mwanangu mpaka dakika lisali moja kama dakika 10 hivi mwanangu nikashinda. Katika kushinda mwanangu mwanangu sio poa mwanangu mzee, nikaona mimi sio kweli, mimi sendi za kustaki kadi kwenda supermarket kuchukua sijui nini mizigo sijui kuchukua nini kustock sijui mali. Ah, mimi hapa mimi nataka hapa mwanangu nipe changu. Kweli mwanangu dakika mwisho pale nikaenda counter nikapewa mwanangu euro 200 cash nikatia zangu mfukoni. Basi dakika za mwisho mwanangu da nikasema mwanangu Ulaya mwanangu sio poa. Ulaya huku ndo watu wamechanganyikiwa. Tanzania hakuna mtu alochanganyikiwa. Mwanangu Afrika hakuna mtu alodata, huko ndo watu wamedata wamechanganyikiwa. Kama bange watu wanavuta huko ndo watu wanavuta bange high grade. Kama unga huko mwanangu huko watu ndo wanavuta unga, so huku Afrika. Oya kama mwanangu ushetani huko ndo kuna ushetani. Oya fuatilia pati.